Namba 4, pointi ya 4 na ya mwisho. Ibada pia inaweza kufanywa kama familia. Ibada inaweza kuhusisha familia. Bwana asifiwe sana. Ibada inaweza kuhusisha familia ama ikafanywa katika familia ibada. Yaani hapa tunamaanisha ibada za kifamilia. Kwa unaona tumeanza ibada kama maisha kabisa ya mtu. Mfumo wako uwe ibada, lakini ibada kusanyiko kama hivi, lakini ibada mwitikio pale unapoona Mungu ametenda, lakini ibada pale nyumbani katika familia. Hebu tuangalie ibada kwenye familia. Kitabu cha Mwanzo. Angalia familia ya kwanza kumpa Mungu ibada. Amen. Mwanzo sura ya 4. Hapa tuna ibada ya kwanza ya familia. Mwanzo sura ya ngapi? Ya 4. Ibada ya kwanza ya familia. Angalia sura ya 4 ya Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 4, 1 hadi 5. Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili au Abeli. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Aha. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za Bwana za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Mimi sitaki kwenda huko kwa kughadhibika, nilikuwa nataka tu uone hii familia ilifanya ibada. Hii ni ibada ya kwanza tunaona ya familia, wanatoa sadaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna familia nyingine tena na yenyewe ilifanya ibada. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8. Tusome mstari wa 15 alafu mpaka ile sura ya 9 mstari wa kwanza. Tutasoma hapo Mwanzo 8 mstari wa 15, tutaenda mpaka tutaishia sura ya 9 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa haraka. Naonyesha ibada za familia, uone kwamba hata familia yako Mungu anataka ibada. Amen. Anasema hivi Mwanzo 8:15, Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Hiyo ni familia. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kile kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Tunaona hapo madhabahu ya familia. Nuhu akatengeneza madhabahu, maana yake alikuwa na madhabahu kwa ajili ya familia yake. Kwenye familia zetu tuwe na madhabahu za ibada. Amen. Nuhu akamjengea Bwana nini? Madhabahu. Amen. Baada ya kumjengea Bwana madhabahu na kufanya hiyo ibada, ibada ilipendeza mbele za Bwana. Ile ibada ilikuwa na harufu nzuri mbele za Bwana. Mstari wa 21 Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia, Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Amen. Amen. Unaona ibada ya familia. Kwa Mungu anaposema anatafuta mtu, anatafuta ibada tumfanyie kwenye maisha yetu ya kawaida yenyewe yawe ibada, lakini makusanyiko yetu ibada, lakini mwitikio wetu ibada, lakini kwenye familia zetu ibada. Amen. Bwana asifiwe. Nikuonyeshe familia nyingine ili uzidi kuelewa, ili uwe makini. Unajua ibada za familia zikiwa na nguvu, ibada ya pamoja itakuwa na nguvu. Angalia Mwanzo 35. Mwanzo 35 1 hadi 7. Anasema hivi, Mwanzo 35 1-7. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokuwa ukimkimbia Esau ndugu yako. Mstari wa pili. Angalia Yakobo anachokifanya kwenye familia yake. Mstari wa pili, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Kwa anashughulika na familia, anataka kufanya ibada kwa ajili ya familia, lakini lazima aangalie familia hii ikoje. Anasema ondoeni miungu iliyoko katikati yenu, maanake tengenezeni maisha yenu nyinyi watu wa nyumbani mwangu. Haleluya. Mjisafishe nyinyi watu wa nyumbani mwangu. Amen. Baada ya kwamba wamefanya watengeneze, mstari wa pili anasema sasa tuondoke tupande kwenda Betheli, mimi nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia. Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Haleluya. Ninajifunza neno moja muhimu sana hapa, au mawili. Kwanza, ibada zetu katika familia, kila mmoja lazima maisha yetu yampendeze Mungu kwenye zile familia. Familia zote maisha yatakapokuwa yanampendeza Mungu, maanake tukikusanyika pamoja hakutakuwa na mioyo iliyogawanyika, kwa sababu tumeanza kutengeneza maisha yetu tangu kwenye ibada za familia. Yakobo anaambia watu wake, ondoeni miungu migeni katikati yenu. Anawaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni katikati yenu. Kule kwenye familia ndiko maisha ya kumcha Mungu yanakoanzia. Kule kwenye familia ndiko ucha Mungu unakoanzia. Kule kwenye familia ndiko utakatifu inabidi uanzie. Kule kwenye familia. Tunapokutana hapa, maana yake ni makanisa ya nyumbani yaliyo matakatifu, ni kusanyiko la pamoja tu. Lakini makorokoro tukiwa nayo kule nyumbani, tukija nayo hapa, hatutamuona Mungu wala uwepo wake hatutauona. Utakuwa wa kulazimisha mno, wa kufosi sana. Amen. Lakini la pili naloliona hapa, ibada ile ya familia ya Yakobo alipotengeneza na watu wake, wakasema ondoeni miungu migeni, wanaendelea kwenda kufanya ibada kwa pamoja kama familia ambayo maisha yao yako vizuri mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu akawalinda, hakuna adui aliyewafuata. Ninajifunza ya kwamba katika familia, kama ibada zetu za kifamilia wote tunakuwa na mioyo safi, maanake protection ya Mungu, ulinzi wa Mungu kwenye familia sio wa kuomba wenyewe tu. Mungu anafanyaje? Analinda. Lakini tunaomba ulinzi kwa sababu maisha yetu katika familia hayamlingani Mungu. Ndio maana Bwana utulinde usiku wa leo, ndio maana Bwana tunatoka nini na nini na nini. Lakini hawa watu walipotengeneza tu wakaondoa miungu migeni, hii familia ya Yakobo wakamlingana Mungu, wanaendelea na safari yao, hakuna mtu anafuata. Maana Mungu kawazingira tayari kwa utukufu wake, wako salama. Amen. Kumbe utakatifu ni ulinzi tosha. Ndio maana Isaya akasema kwenye Isaya 65:8 akasema, hiyo njia patakuwa na njia, hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wanaopita katika njia hiyo hawatapotea, wala kwenye hiyo njia hakutakuwa na simba, hakutakuwa na nini, ukisenda kasoma ile Isaya. Hakutakuwa na mnyama mkali kwenye njia ya utakatifu. Maana yake ni kwamba tunapotembea, yani familia zetu, tunapofanikiwa kwenye familia kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maana yake tayari ule ni ulinzi kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Familia zetu ziwe kanisa Kwenye Agano Jipya maeneo kadha wa kadha Paulo alikuwa anasema lisalimu kanisa lililoko nyumbani mwako. Amen. Kwenye kila familia tuone kwamba familia zetu ni kanisa, pafanyike ibada. Alimwambia Filemon, nenda kusoma kitabu cha Filemon ile sura ya kwanza na mstari wa pili, utakuta anasema msalimie fulani na fulani, lakini na kanisa lililoko nyumbani mwako. Amen. Nenda kasoma kwenye kitabu hiki cha Wakolosai sura ya 4. Haleluya. Unakuta pale anasema msalimie mtu fulani na msalimie na Nimfa. Amen. Na kanisa lililoko nyumbani mwake. Ina maana Paulo anasema msalimie fulani lakini na kanisa lililoko nyumbani mwake. Ina maana familia zile zinatakiwa kuwa kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Kama kanisa, manake ibada zianzie kwenye familia. Hilo ni neno lingine ambalo Mungu anataka ibada. Anasema natafuta watu kama hao ama mtu kama huyo. Maisha ya kwako, kusanyiko, mwitikio na kwenye familia. Mungu anatafuta familia zetu tumwabudu nani? Mungu katika roho na nini? Na kweli. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki. Kumbuka, usisahau, ibada ni hitaji la msingi ambalo Mungu anahitaji kwako na kwangu. Ibada ni hitaji la msingi sana ambalo Mungu analihitaji. Ni bora uweke patano leo. Amen. Uweke patano kwamba Bwana, nitakupa ibada. Maana tulisoma ile Yohana, tulisoma ile Jumapili ya juzi ambayo ndio ilikuwa andiko letu la msingi kwenye fundisho hili. Ile Yohana 4 tulisoma ile juzi, ile Jumapili iliyopita. Alisema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, leo umenipata. Mwambie umenipata leo. Si ulikuwa unanitafuta neno hili? Sasa Bwana, usihangaike kunitafuta, umenipata. Ni nani anataka kumwambia Bwana leo umenipata? Yule ambaye anataka kweli amwambie Bwana umenipata leo. Amen. Sasa kama hivyo ndivyo, ninaomba utasimama, utaweka patano. Amen. Ya kwamba utampa Bwana ibada katika hizo type ama mifano hiyo minne tuliojifunza. Maisha yako yenyewe yawe ibada. Usiache kukusanyika kusanyiko la ibada. Ukikumbuka kusanyiko ile kanuni yake ni moyo mmoja na moyo mweupe. Lakini usiache kuitikia mwitikio wako pale Mungu anapotenda, usikose kuitikia kiibada. Lakini kumbuka kwenye familia yako pia kuwe familia ambayo inamwabudu Mungu. Amen. Hilo ndio neno la Bwana.